There is tax amnesty. Tafadhali, take advantage of it. Between now and the end of June, if you fell behind, when you soul search, please come. There is tax amnesty for all amounts up to December 31st, 2013. Yaani ukianza 2013 ukiangalia nyuma, kama ulichelewa, wewe kuja, hapana ogopa. Tayari waziri na bunge na rais wakapitisha sheria so that we give you amnesty on penalty and interest. Sasa jameni, so soul search and please come, don't wait for June, come this February. Thank you.
Now, I know I'm very much aware that each and everyone would admire to talk. But in the interest of time, I'll only give 4 people to pose their question. We will still be talking here. That is the order from the ministry, okay? Not my name. Point of order.
Hii bunge hakuna wamama hawaongei.
Akina mama, akina mama. Akina mama. Akina mama wako. Any lady there? Good. Karibu mama. Wacha ongee.
Ongea ukiwa hapo.
Pose a question. Tutulie, tuwe tulivu. Okay, come here in the
Hello. Hello.
Mic haifanyi.
Wamama oye. Kuna wale wengine pale nyuma naomba wakaribia hapa.
Ongea.
Ongea, ongea tu, ongea tu kwa sauti.
Hello.
Mic ni kama imefunga.
Mimi naweza uliza hivi. Tulikuwa tunaambiwa wakati tunapiga kura
Saulize Linda mama.
Tutasaidiwa mambo ya biashara nini nini, sijawahi ona. Sasa hiyo tutasaidiwa aje kama wamama?
Fungua mic.
Waziri anasema mambo ya MSME watasaidika namna gani pale mashinani. Hiyo ndio sisi yangu anauliza. Please, please, order, order, order tafadhali. Tulie. Haki tutulie.
Karis. Huu mashinani.
I'm Stuart Kerio Madola from Turkana County, and I would like to ask the Honorable Speaker, the Honorable Senator CS, this question of the Finance Bill 2025-2026, that could you please provide clarification on the key fiscal policy changes introduced in the Finance Bill 2025-2026, particularly how they are expected to impact small and medium enterprises and individual taxpayers in Kenya?
Thank you very much. Another question, Kimanzi. Post very fast in the interest of time. I'm coming to you, Wambugu and Nzenganga.
My name is Speaker. Question moja. We have seen that the macro, the indicators. I am asking, what is the Treasury doing to make sure that the micro and micro reality, connect? Because people don't have money in their pocket. Money is not in circulation. And until someone feels that they have the purchasing power, Bwana Waziri, they will not feel like the economy is working for them. So, for the grassroots, or those we call home economy,
Ah, wewe peleka ujinga huko wewe.
how are you going to the structural barriers are removed so that the money is in circulation, so that everybody can feel like they can eat what they want, when they want, and with whom they want?
Twende usome.
Achola, what is your question? Very fast. Achola, in the interest of time. Very fast.
Well, swali yangu ni kuhusu waste management. Waste management imekuwa kazi sana kwa sisi watu wa chini sana. Kwa mfano Waziri amesema mambo ya kusaidia vijana waingie kwa agriculture. Kuna wale kwa waste management. Waziri, kuna regulation imewekwa na NEMA, wanalipisha 80,000 na from 40,000. Na sasa sisi wenye tuko kwa hiyo biashara tumeshindwa kulipa hizo licenses, inabidi tuondoke. Ndio wale watu wako kama Mr. Green is a big player kwa hiyo industry, na yeye analipa 100,000 na unapata sasa yeye kama anaweza lipa 100,000 anaenda mpaka pale mashinani kwa zile kazi kidogo tulikuwa tunafanya, hata kwa kanisa anachukua waste zile sisi tulikuwa tunachukua. Sasa tunapata si zile kazi hatuwezi pata, tunajificha jificha, na we would like to participate in financial inclusion. So hiyo legality tafadhali.
Ganga in 30 seconds, tafadhali swali.
Mimi swali yangu ni moja, naitwa Salim Ganga. Ile swali yangu ni moja. Kwa wale ambayo wanafanya kazi wanakatwa mambo ya SHA na SHIF na wanakatwa housing. Je, yule ambaye mke wake anafanya kazi, bwana waziri, na yeye mwenyewe anafanya kazi, wewe bibi yangu, mke wangu amekatwa pesa na mimi nimekatwa pesa. Sasa au mke wangu atapewa nyumba yake na mimi nipewe nyumba yangu, ama itakuwa namna gani? Swali la pili ambaye inahusu SHA. Mimi naweza kuwa nafanya kazi na Government of Kenya na nilikuwa ninalipa insurance katika Jubilee Insurance, ninalipianga insurance kila wakati, na Government of Kenya imeleta policy, wewe ukiwa kama waziri, imeleta policy kwamba kutakuwa na kitu inaitwa nini, hii mambo ya insurance hii ambayo imekuja ya SHA na SHIF. Je, kama ninakatwa hii na bado nalipa ingine, hii sasa itakuwa inasaidia nini? Ama itakuwa ni njia moja ya wizi ambaye namaliza naye. Naomba Bwana Spika niulize tu swali hii ya mwisho.
Time, time.
Je, watu wale ambaye wamekuwa corrupt na wamepatikana mambo ya pesa na unasikia kwamba kesi yao imeahirishwa kila wakati, imeahirishwa, imeahirishwa kwa miaka na miaka. Kwa nini kama waziri na tulikuwa Azimio na wewe ukijua kwamba tunapiga nini corruption kwa nguvu sana, kwa nini hujachukua hatua wowote ambaye amepatikana na hatua ya wizi achukuliwe hatua immediately na vitu zake anyang'anywe zote, iwe funzo kwa wengine?
Thank you very much. One question from University of Nairobi student.
Okay, good afternoon. I'm Joel Alo from the University of Nairobi. I'm a student leader. I got a question. There have been discrepancies on the disbursement of the new funding model. Okay, there have been discrepancies on the disbursement of the new funding model. Oh, because there was the new funding model came in place to replace the old funding model. And you find today the students, we marched to the anniversary towers to question on the disbursement of the funds. You find that the only a quarter of the students have received the funds. So we wanted to know, tell Waziri to explain us on how the disbursement is being done.
Thank you very much. Former president, retired but not tired.
Thank you, Bwana Waziri. My name is John Makababu. I only have one question. One. Bwana Waziri, yesterday we were watching Citizen Live and the Minister of the Environment, who is Mr. Duale, was asked Mr. Waziri, how much took the State House renovation? Is it 10 million, 10 billion or 2 billion? And he answered by saying he's not in the position to say how much State House, how much money did they use to renovate State House. Lastly, Bwana Waziri, we have been having a complaint concerning the pending bill. And some of our members, Bwana Waziri, one of them being Mansuk. Mansuk has a pending bill and he always complain that whenever they go there ni lazima simu iteremke, Bwana Waziri. So leo tunakuomba Bwana Waziri, now that tuko na one of our member ambaye ni contractor wetu, simu iteremke alipe ile pending bill yake, Bwana Mansuk. Asante Waziri.
Thank you. Unasemaje?
Asante sana Bwana Waziri. Kwa majina mimi naitwa Willis Mboga. Sorry, sorry. Kwa majina mimi naitwa Willis Mboga, Chairman People's Assembly and incoming MP for Machoge Chache constituency.
Question.
Kama chairman nilikuwa nimepungiwa kidogo, lakini wacha niongee. Number one, Bwana Waziri, iko kitu inatuumiza kama Wakenya. Eurobond. Eurobond is a big issue in this country. As much as the government is saying going to pay the Eurobond. What do you want? Number one, tuko na kesi mahakamani. Statement ya Eurobond haionekani. Hii Eurobond, who is this pocketing the Kenyan money? Tunataka kujua Bwana Waziri, hii Eurobond iwekwe kwa mitandao na tuelewe kabisa. Haya, swali la pili kwa KRA chairman.
Last year part 1 tulikuwa na issue ya employment hapo KRA. Ukienda huko iko hapo KRA iko issues na mambo ya employment. Number 2, the issue of business intelligence katika KRA wanatuangusha. Wanatuangusha kwa sababu iko watu hii Kenya hawalipi ushuru. Bwana Chairman, nataka uchukue fursa ukikaa kwa board uulize director wa intelligence atuambie what is he doing or she doing to ensure there is no tax evasion in this country, because all of us must pay tax as per the laws of this land. Thank you.
Waziri, now you can respond. We will come to you. We will come to you, sir.
Thank you, Mr. Speaker. Bunge la Wananchi oye! Bunge la Wananchi oye! Haya, very quickly maswali ambaye yanahusiana na KRA. Mwanzo niseme tu hivi nikijibu maswali ya KRA kwamba simplification, yani kufanya iwe rahisi wewe kulipa ni ongoing, si ati tumefika mwisho, tunaendelea. Hata hii eTIMS, wakati tunasema eTIMS invoice inakusaidia wewe mwisho wa mwezi, hauna ati accountant hata mtu mwingine ya kujaza, it is self-populating kwa sababu tayari umetumia mtambo. Kuhusu employment in KRA,